Nakuomba.
Hapana, chukua mtoto mwende.
Malkia. Malkia.
Chukua mtoto mwende, uende ukamlee aje atimize ndoto za babake. Kimbia, kimbia!
Tudumishe himaya yetu. Tudumishe himaya yetu. Tudumishe himaya yetu. Tudumishe himaya yetu. Mimi ndio mfalme sasa kwenye himaya hii. Uishi maisha marefu mfalme. Tudumishe himaya yetu. Tudumishe himaya yetu. Himaya yetu. Kila mmoja ataishi chini ya uongozi wangu. Kuanzia sasa, kunywa na kufurahi. Kila mmoja afurahi anavyoweza.
Kavina! Kavina!
Abe baba.
Njoo.
Baba, kuna shida gani?
Mambo naona yameharibika sana binti yangu. Sasa tunafanya nini sasa? Maki mambo yameshaharibika tayari.
Malabuk. Chifu, nilimwambia mfalme asiwe karibu na Nkwabi.
Mama.
Ona sasa mambo yashaharibika.
Ndio imeshatokea sasa, inabidi tufanye jambo tayari.
Nadhani unanijua, sinaga mbambamba. Nikikamatilia jambo nitawafinya finya kama karanga za ubanikwe.
Nakutegemea sana Chosa. Najua usikuniangusha.
Malabuk.
Rafiki yangu, habari za siku?
Ni njema kabisa rafiki yangu, habari za siku?
Ni nzuri tu, za huko nyumbani?
Huko nyumbani ni kwema kabisa. Vipi utokako?
Ni kwema. Mimi nilikuwa na ombi kutoka kwako.
Ombi lipi hilo tena rafiki yangu?
Nilikuwa naomba ukaongee na baba ili asipige utawala wetu.
Usijali kuhusu hilo rafiki yangu. Mimi nitaongea na baba na kila kitu kitakaa sawa.
Nitafurahi sana, maana nakutegemea wewe.
Usiwaze katika hilo rafiki yangu.
Nilikuwa naelekea huku kuja nifike.
Basi sawa, karibu nyumbani.
Asante, karibu pia.
Haya, nashukuru.
Ugwisha.
Rugwisha! Njoo. Simama hapo. Chosa. Huyo ndo kijana ambaye nimemlea toka akiwa mdogo baada ya mfalme wangu kufariki. Na huyu ndiyo kijana wake, ndiye mtoto wake. Hivyo nilikuwa nahitaji msaada wako uweze kumchukua huyu pamoja na mwalimu wake uwapeleke mbali kusikojulikana, kwa sababu mfalme wa sasa amekwisha anza kunishtukia. Sijui umenielewa?
Chifu,
Naam.
nadhani unanijua, sijawahi kukupinga hata siku moja.
Nalitambua hilo.
Limeisha hilo.
Mwalimu, naomba uongozane wewe na huyu mtoto muende kusikojulikana kwa ajili ya kumfundisha huyu kijana ili ajue na aweze kuiva. Nadhani utakuwa umenielewa.
Sawa chifu, nitahakikisha huyu mtoto anafahamu uchungu wa himaya hii.
Safi sana. Niwatakie majukumu mema. Mwaweza kuondoka.
Gema gari. Vijana, inameni.